Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Leo imekuwa ni siku nzuri sana, imekuwa ni siku ya kipekee kwa sababu tumekutana na msanii mkongwe, msanii ambaye ni kipenzi cha watu. Ukiachana na wale wasanii ambao wamekuwa wakitoa nyimbo zinazohusu mapenzi, yeye ni msanii ambaye amekuwa akielimisha jamii na ni msanii ambaye alikuwa amepokelewa kwa mikono miwili na amekuwa ni kipenzi cha Watanzania. Tuko naye hapa Best Naso, tutakwenda kujua maisha yake halisi, lakini pia tutakwenda kujua je, ni sababu zipi ambazo kwa kipindi fulani alikuwa haonekani, je, alikuwa wapi? Lakini pia tutakwenda kufahamu mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yakimuhusu Best Naso. Blaza, kwema?
Kwema, niko fresh,
Uko vizuri? Mambo yanaenda?
yanakwenda sana. Yeah.
Sawa. Maisha yakoje kiujumla?
Mungu anasaidia, yako fresh. Unajua cha kwanza kwanza uhai, mambo mengine yanafuata. Kwa hiyo kila kitu kiko poa. Yeah.
Kuna mtu mmoja pengine amekuwa akimuona Best Naso kuanzia zamani. Leo akiona interview hii atajiuliza, Best Naso mbona nimemuona tangia zamani, kwa nini hazeeki? Kuna kitu gani behind za nyuma ya Best Naso?
Kwa kitu kimoja watu wanakuwa kama hawajui hivi. Wengine wanahisi labda Naso ni wa zamani sana ndio maana hazeeki. Lakini wanatakiwa wajue tu kama season yangu ni season ya si tulianza pamoja na kina Samuel Kweli na kina Diamond, kwa sababu anafanya Mamwada na mimi nini, mimi nafanya Mamwada, yeye anakamwambie. Na album yeye ndo alianza kuuza, nakumbuka album ya kwanza, album ya kwanza alianza yeye, ambapo mimi nilikuwa mtu wa pili kuuza album. Kwa hiyo ni kama ni season moja. Kwa hiyo sasa uzee hapa tunautoa wapi jamani? Juzi tu kweli. Sana.
Pengine kuna wale watu ambao yeye anajiona mdogo na anahisi alianza kukuona tokea zamani. Anahisi pengine Best Naso atakuwa tayari umri umeenda, amezeeka. Okay, sawa. Best Naso, tunataka tufahamu maisha yako kiujumla. Kuna mwingine amekuwa akikuona toka muda mrefu, anatamani kujua Best Naso yupo kwenye ndoa, kama yupo kwenye ndoa lakini je, ana watoto wangapi? Kabla tujaja kwenye mambo ya muziki.
Mimi mdogo sana, sijaoa bana. Nataka kujitafuta. Kwa sababu kuoa, unajua hata vitabu vya dini vinasema tuoe tukiwa tunamudu kuoa, tunamudu familia. Sasa kama nitaoa alafu familia yangu ipate shida, manake itakuwa sio sawa sawa. Lazima nioe nikiwa nimejipanga vizuri, mimi sijaoa. Sababu kuoa kutamu bana. Watu wanakusifia kuoa.
Kujipanga kivipi Best Naso?
Kimaisha lazima uwe una uhakika kwamba familia itaishi vizuri. Sasa kama mimi mwenyewe pengine kuna wakati napiga pasi ndefu alafu ningeona mtoto inakuwaje?
Sio kweli.
Familia na nini? Ingawa mtoto wa pembeni bila mke ni naye. Ya, kwa hiyo kubwa tu hapo ni kuoa ndio bado, ila nitaoa. Ngoja kidogo ni kuekue.
Pengine sababu ya kusema ukae vizuri kiuchumi pengine inaweza kuwa ni kisingizio tu, kwa sababu watu wamekuwa wakiamini kwamba Best Naso kwa sababu ni msanii wa muda mrefu, pengine tayari ana utawala wake, ana pesa za kutosha. Sasa hiyo sababu yako ni kama watu wanaweza wakashindwa kuielewa.
Hakuna mtu ambaye amewahi kuwa na pesa ya kutosha, cha kwanza. Cha pili, unaposema majukumu, vitu ni vingi. Unaweza kuwa na pesa ya kula ukawa huna pesa ya kumsomesha mtoto, bado utakuwa umefeli. Unatakiwa ukamilishe vitu vyote, kwa sababu pia tuna familia zinatutegemea sisi. Tunajua watoto wa kimaskini, kwa familia zetu pia haziko poa. Kwa hiyo pengine kuna mafungu yanatakiwa yagawanyike. Labda nimeshapambana na limudu fungu la kwanza, bado la pili sasa. Pengine naimudu familia yangu kwa maana ya wazazi. Sasa bado familia yangu binafsi na yenyewe ikae vizuri. Kwa hiyo bado tunajipanga.
Mtu akisema Best Naso ni msanii wa zamani, anakuwa amepatia au anakukosea na kuvunjia heshima?
Msanii wa zamani ni inaweza kuwa pia ni nzuri, msanii wa sasa pia ni nzuri. Unajua pia wakati mwingine kupewa maua yako ni kitu kizuri. Mi vyote siwezi kubishana navyo kuvikataa, kwa sababu ukiangalia mfano kuna wasanii pia wanakuja wapya ambao wapo kila siku. Pengine naweza nikawa wa zamani kwa sababu nilishafanya huko, si ndio? Lakini ni kizazi hiki hiki, kwa sababu Watu ambao tumeanza bado tuko kwenye nafasi nzuri, na ndio watu ambao wanapeleka mziki mbali mpaka leo. Sababu mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye pengine ana nafasi nzuri kama ya Bwana Diamond. Sasa ni kizazi chetu. Bahati mbaya ndugu yetu Marehemu Samia alitangulia, lakini bado tuko na tunaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo pia ukisema zamani unaweza kukosea vile vile, kwa maana kuna watu wakubwa zaidi. Kuna watu waliotangulia, watu kama wakina Duli, watu kama wakina nani, na bado sidhani kama kuna haja ya kuwaita wa zamani, tuwaita tu wasanii waliotangulia, kwa sababu hata kwenye uzamani Duli mpaka leo bado anafanya ngoma kali, bado yuko fresh. Alikiba huwezi kumuita msanii wa zamani, ndio kwanza anashindanishwa kila siku, sasa utasema ni msanii mpya, lakini ametutangulia wote, kwa sababu sisi tumemkuta Alikiba wote, lakini bado tu yuko vizuri. Kwa hiyo wa zamani bado hawajafika huko. Labda wa zamani washapita.
Kuna mtu anajiuliza Best Naso kwa nini alikuwa haonekani hapa katikati? Best Naso alijificha wapi?
Majukumu wakati mwingine yana nafasi yake pia, lakini pia mziki una nafasi yake. Kuna muda unafanya mziki, kuna muda unafanya na vitu vingine. Ila sijapotea kusema nimepotea, labda sifanyi kazi hazitoki, kazi zinatoka. Mimi nimeachia EP inaitwa Shujaa na ina collaboration ya wasanii kibao. Yaani mtu mfano wale wazee wa Boomplay wanajua. Ukiingia Boomplay ukaandika Best Naso Shujaa, unakutana na EP yangu mpya ambayo ina ngoma kibao. Kuna makolabo mengi mule, kuna Stamina mule, kuna Tundamani mule, kuna Country Boy mule, kuna Naiwa Mitego mule, kuna watu kibao yani wa kutosha, kuna wakina Young Killer wapo mule. Watu ni wengi na zote ni karibia collaboration nimefanya kwa sababu watu walikuwa wanadai sana nifanye collab. Lakini pia kitu kizuri tu ni kwamba mara mwisho ni juzi kati nilikuwa kwenye project ya SMG na wimbo nimeachia unaitwa Mke wa Mtu, na hauna nafikiri hata mwezi huko YouTube na unafanya vizuri. Kwa hiyo siwezi kusema nina muda mrefu sana, bado nipo, na kesho kutwa hapa mwezi huu wa 8 tarehe 22 naachia EP yangu inaitwa Top 4 Story. Kwa hiyo bado nipo, niko vizuri na vitu vinatoka kama kawaida. Na nawaambia kwa hii EP ya Top 4 Story haijawahi kutokea EP ya hivyo, ndio maana nimeziita 4 tu. Mimi napenda kutoa nyimbo nyingi sana, lakini hizi nimesema 4 tu, lakini nzito. Yaani nakwenda kuonyesha Watanzania kwamba uwezo nilionao ni mkubwa kiasi gani. Unajua, kuna watu wanasema wana nafasi pale juu, lakini kwa hii Top Story sidhani kama kuna mtu anaenda kushika hapo nafasi. Hakuna mtu anashika nafasi. Nasema tena, jamani, mimi ndio mwenye story zangu.
Best Naso
Na mimi naachia EP ya Top 4 Story, hakuna mtu anaenda kugusa. Na kama mnabisha, tusubiri tarehe 22. Yeah.
mwezi huu hapa.
Mwezi huu wa 8. Yes.
Pengine hii kauli ya Best Naso haonekani, amekuwa haonekani, pengine inatokana na kwa sababu tumekuwa tukiona event nyingi za wasanii, watatokea wasanii wote, lakini Best Naso humuoni. Unaona, pengine ndio sababu ambayo inafanya watu waseme Best Naso mbona hatumuoni, kajichimbia wapi? Hujalijibu vizuri bado swali langu, wapi ambapo umejichimbia? Ukitoa kwenye mambo ya muziki, kuachia kazi, yani kimaisha umejichimbia wapi?
Kabla kwanza sija kujibu hicho nachotaka kuhakikisha kwamba nimekujibu, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hiyo hawanioni haijaanza leo, tangu zamani. Pengine tutaulizana, wewe uliwahi kuniona kwenye tamasha gani? Kwa hiyo si leo tu kwa sababu sipo. Mimi tangu zamani nafanya vizuri, nafanya, lakini hawajawahi kunionaona pengine na vitu kama hivyo. Wanaokaa wakapanga matamasha ni watu. So kuonekana au kutokuonekana ni watu watakuwa wameamua kufanya hivyo. Lakini haimaanishi ndio sipo. Mimi nipo, nafanya vitu vyangu vizuri. Mambo ya kujichimbia, mimi niko sehemu nyingi. Mimi maisha yangu bana ni kama tumbili. Kote mimi nipo. Lakini sana sana mimi ukija Mwanza unikosi kwa sababu ndio mitaa yangu. Nafanya vitu vyangu vidogo vidogo kwa ajili ya kuweka sawa maisha. Lakini tu niwaambie kwamba Dar es Salaam nipo. Alafu Dar es Salaam mimi ni kitambo. Kuna watu wengine hawajuagi kama mimi Dar es Salaam naweza nikawa naifahamu kuliko wasanii wengi ambao wamekurupuka huko mikoani wamekuja juzi. Wanajuaga mimi sipajui Dar es Salaam. Mimi niseme jamani, kuonekana Dar es Salaam sio ndio kufanya jambo zuri. Mimi Dar es Salaam nimekaa kabla sijaitwa Best Naso. Nimeishi sana. Maona nimepambana sana kipindi hicho natafuta nafasi ya kuwa Naso. Kwa hiyo nimekaa mjini muda mrefu mno. Hakuna sehemu sifahamu. Alafu sasa nimekaa Uswahilini sana. Sasa mimi ni mtoto wa Vingunguti. Mimi nimeishi Vingunguti kwa pelapela miaka mingi. Wanangu wa Vingunguti wanajua. Mimi mzee wa kitaa.
Yaani kipindi hicho ukifika pale Vingunguti, hata nishuke saa ngapi, wale vibaka wote kwanza walikuwa wanajua, oya mtoto wa kihuni kaingia. Hivyo kwa hiyo ile mambo ya kusema sijui nini, hizi ni mambo tu zinatokea, kuna wakati unatengeneza maisha mengine, lakini nipo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Nasikia unaishi kisiwani bwana. Ndiye msanii wa kwanza Tanzania anaishi kisiwani. Hili lina ukweli kiasi gani boss?
Mimi siishi kisiwani, lakini nina biashara yangu pia ipo kisiwani. Hilo ndio naweza nikasema nalijibu hivyo. Na kwenye biashara yangu lazima nifike. Sasa kama sitafika mimi itakuwa sio biashara yangu. Na kuwepo, napenda. Mungu akipenda pengine naweza nikaja kuishi kabisa kisiwani, kwa sababu duniani watu maarufu zaidi, watu wenye pesa zaidi, matajiri sana wanaishi visiwani. Visiwa vina heshima. Unajua kwa huku sisi Afrika tunaweza kuchukulia kisiwa ni kitu cha kawaida. Lakini kwenye nchi za wenzetu, wewe mwananchi wa kawaida huwezi kupata kiwanja kisiwani. Unakinunuaje? Kwa pesa ngapi kwanza ulionayo? Umeona? Kwa hiyo mimi kisiwani na biashara yangu naiandaa vizuri. Haiko promoted sana kwa sababu bado haijakamilika baadhi ya vitu vizuri, lakini nina biashara yangu pale naiandaa na wish siku moja iwe hoteli kubwa ya kitalii na watu waje na vitu kama hivyo. Lakini ndio taratibu taratibu. Kwa hiyo sometime nakuwa kule, sometime nakuwa kwingine ambako mwenyewe najua, lakini ndio hivyo maisha yalivyo, ni kupambana.
Nasikia kisiwa kimepewa jina lako.
Hapana, haiwezi kwa kukipa jina langu. Kwa sababu gani wakipe jina langu?
Heshima tu, kukupatia heshima.
Hiyo heshima labda itakuja, lakini hawajafanya hivyo bado. Yeah.
Kwa hiyo Best Naso Dar es Salaam yupo, Mwanza yupo, anapatikana everywhere.
Yaani ni hivi Best Naso ukienda Mtwara utamkuta kuna muda, ukienda si wapi yupo. Yaani mimi ni kama tumbili. Kiufupi sina makazi maalum, mimi naishi popote.
Kuna swali nataka ni kuulize kuhusiana na mziki, lakini kabla sijafika kwenye hilo swali, kuna hili nataka ulijibu. Kuna kauli ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba Best Naso ni msanii wa mikoani. Sijui kama ushawahi kuzisikia, na kama uliwahi kuzisikia ama hujawahi kuzisikia unaweza ukazijibu vipi hizo?
Okay. Nimezisikia mara nyingi, lakini mi nataka niseme kuna watu wanajaribu kujitetea. Kwa maana ya unajua kuna ile adui muombe njaa. Kwa hiyo tusiposema Best Naso ni msanii wa wapi, hatutaonyesha ule ukubwa wake ni upi. Si ndio? Mi kweli ni msanii wa mikoani, lakini mi sio msanii wa mikoani, mi sio msanii wa Tanzania tu. Mi ni msanii wa nchi nyingi. Yaani mi nchi nyingi wananifahamu tena wananipa heshima vizuri kuliko hivyo. Mi leo utasema Best Naso ni msanii wa mkoani, lakini juzi kati nimepanda Tanganyika Packers pale. Sasa Tanganyika Packers sijui ni mkoani, sijui ni Dar es Salaam, hata sasa nihitaji msanii wa mikoani. Watu Dar es Salaam, mi kuna sehemu Dar es Salaam nitapita mtu anifahamu? Haiwezekani. Sasa unanihitaji msanii mikoani, lakini ni msanii mikoani kwa sababu napendwa zaidi pengine. Sasa tukubali tu kwamba kuna watu wakati mwingine wakitokeza wakaenda huko pembeni hawajisikii hata kidogo. Sasa wataachaje kusema hivyo? Yaani inafikia tu unaenda sehemu, yani wewe ukiongea habari ya Best Naso umeongelea kitu kingine. Na niseme tu ukweli kwamba namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu hata wanaosema Best Naso ni msanii wa mikoani wanatamani kufanya show mikoani, na kila siku wanakimbia wakafanya show mikoani. Kwa sababu sasa hivi msanii yoyote mchukue hapa, mwambie ulikuwa wapi, atakwambia nimekwenda kufanya show mikoani. Nimekwenda kufanya show mikoani. Ni wasanii wa wapi? Kwa nini wasing'ang'anie Dar es Salaam kama ni hivyo? Sasa hivi utasikia kuna fiesta iko mkoani. Utasikia kuna festival iko mkoani. Tunaenda kufanya nini kama huko ni pabaya kuna wasanii wao? Maanake kila msanii anatamani afanye show mikoani. Na ndio maana ukiona wakianza kujisifia mabana, nilikuwa tour, nimezunguka sana mikoani, si wasanii kibao wanasema hivyo. Kwa hiyo mambo ya mikoani hiyo ni heshima kubwa. Mi kwangu nafurahi sana kuitwa hivyo kwa sababu pengine nina nguvu kubwa zaidi huko na watu wangu huko, lakini waambie mi ni msanii hata wa hapa kwao Dar es Salaam. Wasifiche fiche, waongee ukweli. Na ukweli waga unadhihirika hata nikisimamaga jukwani hapa Dar es Salaam, watu wanajuaga mimi ni nani, naitwa nani, ninafanya nini. Kwa hiyo mimi ni msanii wa kote. Alafu mimi ndio msanii wa tatu kutoka Tanzania kuanza kufungua milango ya kwenda huko nje. Kwa sababu mimi nimefanya show nyingi hizo nchi za Afrika nyingine nyingi ambazo kuna wasanii kibao wanaita hadi leo hawajafika. Si ndio? Mfano huko Kongo na wapi na wapi, leo watu tunaona wanaposti nilikuwa Kongo bana, nimejaza, nimefanyaje. Wao wanaisema leo mimi nimefanya huko miaka 6 nyuma.
Si ndio? Miaka 6 nyuma, miaka 7 nyuma nimekuwa napiga huko. Nimepiga Uganda, nimepiga Nairobi, nimepiga Burundi pia, na hata Rwanda pia mimi nimefanya show. Sasa unaanzaje kuniita msanii wa mikoani? Mimi ni msanii wa kote. Afu mimi sio tu msanii wa kote, ni msanii wa Afrika. Niseme labda kwa Kiswahili kizuri. Kwa maana bado sijaenda duniani huko sana, lakini Mungu akipenda nitakwenda. Kwa sababu nina flavor ambayo inaweza kwenda kwenye mataifa mengine watu wakasikiliza. Ujue twende mbele na kurudi nyuma. Kuna wakati nataka kuambia kitu kimoja. Ili tufanikiwe ni lazima tuwe na vitu vya kuwashawishi mataifa mengine, lazima tuwe na vitu vyetu. Yaani tufanye vitu vingine ni vizuri kwa sababu viko kwenye wakati fulani, lakini tutengeneze vya kwetu. Ndio maana kuna watu wakija na flavor mpya, hata kama ni ajabu ajabu, hatujui mtu anaimba nini, lakini tunajikuta tunafuata tu. Hicho ni kitu ambacho mimi nakiamini na nakiona hata kwangu ninacho. Mimi na flavor yangu ambayo ikienda kwenye mataifa mengine na penya. Mimi kuna sehemu hizo nchi za watu huko wananijua na sijawahi kwenda kufanya promotion hata radio moja huko, na wananipiga. Kwa nini? Kwa sababu nina kitu changu. Labda niseme kuna wakati nimekaa mimi nikaa naangalia muziki wetu wa Tanzania, kuna wasanii wengi wanaimba, hususan watoto wa kike, wa kiume, wanafanya vizuri. Lakini leo mimi natabiri, naisema hii kwamba kama itatokea wataendelea kumpa nguvu zaidi Zuchu. Zuchu ana vitu. Kama kuna mtu anamwandikia, basi mtu anayemwandikia ana kichwa kizuri. Ana kitu ambacho kikisapotiwa, Zuchu anakuwa msanii wa dunia. Atawazidi wasanii kibao. Wasanii kibao. Siongei kwa ubaya hii, lakini nafikiri iwe wa kiume iwe wa kike, haijalishi sasa hivi ni mkubwa kiasi gani, lakini Zuchu akipewa nguvu atatuzidi wote. Kwa sababu vitu vyake alivyonavyo ni vitu ambavyo kuna mtu yuko kwenye taifa lingine ambaye akivisikia siku mbili tatu lazima avibebe, lazima vitikise. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo naweza nikaa nasema tunatakiwa tuwe navyo. Lazima tuwe na vitu vyetu. Ndio hivyo tunajitafuta. Kunaga mtu amewahi kuzaliwa akatembea. Tunajaribu kutafuta, ndio maana unaona hatujatulia sehemu moja. Upepo ukienda huku tupo, ukienda huku tupo. Lakini naamini kuna watu tu watakuja wana vitu vipya na nini. Najua wapo wengine huko mtaani na nini, ila wapo watakuja. Lakini pia naongea hivi hata kwa hawa ambao sasa hivi wana nguvu, wanaendelea kufanya vizuri, waendelee kufikiria jinsi ya kufanya vitu fulani vya kigeni. Unaweza kuwa unagonga hizi ngoma ambazo zipo na nini na nini kwenye nafasi zao ambazo watu washazitengeneza, lakini ukipata ka chance kidogo unagonga goma fulani ambalo liko tofauti na magoma yote, alafu unasikilizia, alafu unalipa nguvu huko nje. Watu kuna siku watashtuka tu. Ndio maana walikuja watu wa Nigeria na vitu fulani hivi, masikio yetu hakuwa mtu anajua wanaongea nini, lakini masikio yetu kuna vitu fulani unavisikia unajua zile za kina Two Face sijui nini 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 ile African Queen, unajua yani vitu fulani hivi mtu anaimba, yani unaona kabisa mbona kaimba vizuri, mimi sijui anaongea nini, lakini kaimba vizuri. Kwa hiyo ugeni wa kitu huwa ni kitu kizuri sana. Ni sasa na juzi kati nilikuwa naangalia comedy ya yule jamaa anaitwa nani yule ametumia kama melody fulani ya Jay-Z hivi ya Forever Young. Nani huyu Steve Mweusi. Anapiga piga makelele, sio anafanyaje. Lakini zile yale unajua vitu fulani hivi vya kigeni. Hivyo vitu ni vizuri, watu wanachukulia poa tu, lakini vitu ambavyo vikisikilizwa huko vikapewa nguvu kwa watu, watashtuka tu, waseme hii ni nani, hii ni wapi? Ndio maana tuliwapokea hata Makilikili, tuliwapokea kwa mamelody yale na mastaili yale, tukaona ni vitu vigeni. Kwa hiyo yes, kitu chao.
Wana kitu chao unique.
Kwa hiyo tupambane tu, tutafika. Yeah.
Sawa. Bora nirudi zangu kijijini nikaendelee kukata mkaa wa enzi. Ni moja kati ya ngoma ambayo
Alafu pale sio mkaa wa enzi, ni nikakate mkaa kama enzi zangu, kama enzi. Watu wanasema nikakate mkaa wa enzi. Nikakate mkaa kama enzi. Yes. Kwa sio kusema wa mkaa wa enzi, wa enzi gani? Mkaa kama enzi zangu, nirudie huko nilipotoka mwanzo. Yeah.
ni ngoma ambayo ilipokelewa kwa ukubwa sana, na ni ngoma ambayo sijui kama kuna umefanya nyingi, lakini nahisi mimi binafsi hiyo ni ngoma ambayo imekupa heshima kubwa sana. Sijai kukutana na wewe na Hatujai kulizungumzia hili kwa kuwa leo imekuwa nafasi ya kipekee kukutana na wewe Best Naso. Kiufupi ungeizungumzia hii ngoma, huu wimbo, wakati ambao ulikuwa unauandika, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria kwenye akili yako?
Sawa. Ilikuwa hivi. Kuna ndugu yangu mmoja Malem Sideboy, Mungu amlaze pema, alinipeleka sehemu moja huko. Kwa mara ya kwanza mimi ndo najua Mtwara. Kwa hiyo kule kipindi hicho tunaenda kufanya show, tunapanda mabasi, tunapanda zile costa na nini. Sasa kuna wakati nilipanda costa zile za kwenda kule sehemu wanaita Ntama, kutoka Mnazi Mmoja. Wakati ile costa tumepanda tumesimama, kuna dada mmoja hivi, yani nilikuwa naona kama konda anamsumbua, yani nikawa naona kama anamnyanyasa tu, mara sogea huko anamsukuma, si yani hawana kauli nzuri, unajua ile kitu fulani hivi kikaniingia kwenye moyo, mbona kama huyu anamnyanyasa huyu dada, alafu nikaona kwa nini anamfanyia wakati analipa nauli yake bado kambana humu, lakini bado anamnyanyasa. Nikawaza tu nifanye wimbo labda wa design hii, makonda wananyanyasa watu na nini. Lakini nikawaza nikaona mimi ni mwanamuziki, wakati mwingine pia sitaki kufanya kitu ambacho kinamlenga mtu mmoja tu au kinalenga jamii moja tu, nifanye kitu ambacho watu wataishi nacho miaka yote wakati wote. Kwamba nikafikiria nikaona manyanyaso yapo, lakini manyanyaso yapo kwenye vitu gani ambavyo jamii wako navyo sana. Nikagundua kwenye mapenzi watu wananyanyasana sana. Kuna watu haijalishi unanyanyaswa vipi, lakini watu wananyanyasana sana. Nikawaza nikaona mbona kama ni idea nzuri. Nikaona hebu hii ni bora niandikie kama mtu ambaye ananyanyaswa na mpenzi wake, itakuwa poa zaidi. Basi ndio mwanzo wa hilo wazo la Narudi Kijijini. Nikawa nalo tu hilo wazo. Sasa kuna kistudio changu nilikuwa nacho mimi mwanzo kabisa kabla hata ya kuwa mwanamuziki. Kwanza nilinunua vifaa vya studio kwa sababu mimi napenda studio. Kuna mwanangu akawa ni producer, kwa hiyo tukawa tunapiga piga vile kabiti fulani karumba rumba hivi, nikaona ni kazuri. Nikawaza kuandikia. Niliandika ule wimbo nilikuwa naandika kwenye kibiti nini hivyo. Nikaupata. Kwa hiyo wazo la Narudi Kijijini lilitoka nikiwa Mtwara, nimeshikilia nini bomba ile kwenye costa.
Ulimlenga mwanaume mwanamke ambaye ananyanyaswa?
Hii huwa iko kwa wote, lakini niliona tu ili kutengenezea tofauti nikaiweka zaidi kwa mwanaume. Yeah, ingawa wanaume sio mpaka leo wanaume wengi wapo wananyanyasika, ni wavumilia tu.
Kwa nini Best Naso uliamua kuichagua jamii?
Kwa sababu siku zote ushindi ni kitu bora sana. Kwenye mziki wangu napenda niimbe leo, isiponipa sifa jamii ya leo, basi kuna jamii itakuja itanipa sifa yangu, kuna jamii itakuja itanipa heshima yangu. Lakini pia tukubali kwamba mziki si kitu kigeni. Kuna watu washafanya na wameshapita. Mziki unaishi na maisha ya watu. Lakini ukiangalia sasa ambao washafanya na wakapita, tunaangalia kwenye dunia nzima kiujumla, unakuja kugundua kabisa kwamba waliokuwa wanafanya na wakapita na wanaokumbukwa mpaka leo ni wale waliokuwa wanatengeneza story, ndio wanaokumbukwa mpaka leo, ndio wanaotazamwa mpaka sasa, ndio wamekuwa mifano mpaka sasa hivi, na ndio tunaishi nao. Tukianzia kwa upande wa movie, mfano movie nyingi zimesumbua Afrika kiufupi, labda hata duniani kwingine huko zimekwenda. Tukiangalia kwa upande wa bara la Asia wanafanya sana story na ndio wamekumbukwa hadi leo, bado wanafanya vizuri. Wahindi wanafanya poa. Shah Rukh Khan mpaka leo bado tunamtaja kama superstar, ambaye nafasi yake sijui itapotea lini, lakini yupo. Movie zake ni story, si ndio? Lakini tukiachana na hivyo, kuna watu kama kina Michael Jackson walikuwa wanazungumzia matatizo tofauti tofauti, vitu tofauti tofauti kwenye dunia, kwenye jamii zetu, si ndio? Amezungumzia sana matatizo pia ya unyanyasaji, wakati mwingine ameongelea vita vita, ni story hizo. Tukienda kwa kina Lucky Dube, ni story, hatuwezi kuwasahau, wanaimba story tu hao. Hata Bob Marley tunaenda tunakutana na mastori tu huko na kuzungumzia vitu fulani. Kwa hiyo tukubali kwamba huo ndio mziki mkubwa, huo ndio mziki wa kukumbukwa. Na hata leo hapa wasanii wengi kabisa wanahiti, wanafanyaje, hata wakipotea, hata wasipopotea, lakini mwisho wa siku wataimba, wakirudi kwenye story wanaonekana tena wamerudi kwenye ramani zao au wamerudi kwenye ramani za mziki. Kwa hiyo tukubali kabisa kwamba mziki wa story ni mziki mkubwa duniani, haujawahi kutokea na upo, na ukiufanya vizuri utakumbukwa tu. Yeah, kwa hiyo tunatafuta pesa, lakini tunatakiwa tuitafute na heshima pia. Sijui unanielewa vizuri. Yes, kwa hiyo nafanya story kwa sababu nataka kukumbukwa, nataka heshima, Natafuta na pesa pia.
Hivi kwenye harakati zako za muziki, labda kusafiri kwenda huko kufanya show, umekutana na watu tofauti tofauti hivi, haijai kutokea pengine mtu akakuchanganya baada ya kutaja nyimbo yako akataja nyimbo ya 20% au kukuchanganya fulani na 20%, kuhisi labda wewe ni 20% hivi, yani haijai kutokea kitu kama hiyo? Naongea hivyo kwa sababu unachokifanya wewe pia msanii 20% amekifanya, ndio maana nakuuliza hivyo.
Inatokea, la sio 22. Mimi kuna wakati niko show naimba hivi, kuna jamaa mmoja akaniambia, bwana kuna ule wimbo wako mmoja ule hujanigongea ule naupendaga sana, ule wimbo gani? Akaniambia ule Rita. Kipindi hicho kashaga hit bro Maro na goma lake lile Rita, si unajua liliitiki sana. Sasa kipindi fulani fulani hapa niko naimba wakanikumbusha hilo goma. Yaani unajua hiyo Rita kipindi hicho niliimbaga mimi. Nikamwambia tu fresh mwanangu nitaugonga. Wewe unamwambia sio mimi. Sasa hii inakuwa yeah, nitaupiga mwanangu fresh kabisa hivyo. Kwa hiyo kufananishwa ipo, lakini pia kufananishwa na mtu kama 20 pia ipo. Bwana ni msanii mzuri. Msanii mzuri. Kwa kufananishwa na msanii mzuri basi jua na wewe ni mzuri.